Kwanza kuna siku nilikuwa nimelala usiku nikapatwa kiu. Jegi nilikuwa nimesahau pale sebuleni. Pindi pale natoka nikamkuta amekaa sebuleni usiku wa manane, yuko peke yake. Na ile hali imetulia, ni kama vile mtu kulikuwa kuna kitu anakifanya. Na hata chanzo cha kutoka humu ndani kakako na mke wake. Yeye mke wako alisubutu kuvaa taswira yako ili hali awafukuze wale watu. Na ukweli akafanikisha jambo lake. Na wale wametoka hapa akijua ni wewe umewafukuza. Kumbe sio wewe. Nilijionea na macho yangu mawili. Sio kuhadithia wala sio kuchungulia, nilijionea mimi mwenyewe. Bosi, kitu ninachokuambia hapa ni cha kweli. Uamini usiamini.
Sasa Eliza, nadhani hii swala tumeongea tu mchana. Na mimi hili swala ndo nalifanyia kazi. Na hata hapa hiki umechonikuta nakifanya hapa ni kwa ajili ya hilo swala. Sasa wewe unachukuaje maamuzi peke yako? Unataka kuondoka, unaacha nyumba iko yenyewe, unataka kuondoka wewe kama wewe bila kumuaga mtu yoyote, bila kufanya yani kwa nini unazidi kunichanganya? Okay, nimeshakwambia haijalishi mke wangu ni mshirikina, haijalishi kitu chochote ambacho kinaendelea hapa nyumbani. Nimeshakwambia hilo swala nitalifanyia kazi na wewe hutaki kuondoka bila ruksa yoyote. Sio, unanielewa? Unataka uondoke, uende ufike kijijini afu ufike unanisemeje mimi? Eh? Unafikaje unawaambia wazazi wako kijijini? Eh? Nisikilize nikwambie. Hiki kitu ambacho umekiona na ambacho unakijua, usije ukamwambia mtu yoyote yule. Umeshaniambia mimi basi inatosha. Na mimi siwezi kumwambia dada yako kitu chochote kile. Kwa kuwa na amani. Kwa hiyo mwanzo na mwisho, na usije kumwambia mtu yoyote. Ah, naomba turudi ndani. Rudi ndani. Afadhali nimekutana na wewe hapa Shem, kwa sababu huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ah, niambie kuna shida gani tena?
Ni matatizo tu, yaani matatizo juu ya matatizo.
Ile matatizo kila siku, matatizo kupata wewe tu kwa sababu gani sasa?
Nashindwa hata kuelewa, lakini huwezi amini, nimevunja masharti. Nimetoka pale na nikaelekea nyumbani na kazi yangu nikaanza kuifanya vizuri kabisa. Nimezungusha dawa sehemu zote. Wakati nafika getini pale, dada wa kazi alikuwa anataka kuondoka. Amebebelea mpaka begi kabisa. Wakati anataka kutoka na mimi ndo namalizia pale getini. Kwa hiyo akawa ameniona. Lakini nilimdanganya danganya na nikajaribu kumuelewesha, nikaongea naye vizuri tu, akanielewa. Kwa hiyo hakunifikiria vibaya na hakuhisi kitu chochote kile. Lakini sasa ndio hivyo, tayari masharti nimeshayavunja. Kwa hiyo ndio maana nimerudi kwako hapa. Nahitaji msaada wako Shem.
Kikweli Shem, mimi nilipokusaidia panatosha. Msaada niliofanya ni mkubwa sana. Na kama ungefuata masharti kama inavyotakiwa, mimi naamini kila kitu kingeisha. Alafu isitoshe, jamani. Sasa mimi nakusaidia kitu gani? Maana mimi ndio yule mtu naye muamini. Hakuna mwingine kama yule. Mimi kiukweli mimi sidhani kama na msaada mwingine kwako. Naomba unisamee kwa hilo.
Shem, mimi nadhani tuna namna jinsi ya kufanya kwa sababu wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Cha msingi mimi nimekuja, nilikuwa nahitaji turudi kwa yule mtaalamu. Turudi kwa yule mtaalamu kwa sababu nimekosea masharti. Basi anaweza kaangalia njia ama uwezekano mwingine wa kuweza kunisaidia ili kila kitu kikawa sawa. Mimi na imani tukienda lazima atatupa dawa nyingine.
Hivyo unafikiria ni sehemu gani ambayo unaenda ukachukua dawa alafu ukashindwa kuitumia ile dawa vizuri, ukarudi tena kuichukua ile dawa? Hivi unafikiri mimi mtaalamu wangu atanionaje? Shem, tafadhali naomba uniache mimi niondoke. Mimi sina njia nyingine ya kukusaidia. Alafu isitoshe unaona dalili mbaya hizi, mvua inanyesha.
Shem, hapana, please. Nakuomba unisaidie sana. Yaani mwenzio mimi mpaka ninavyoongea hapa dakika hii hapa, hata mke wangu mwenyewe sijamuona na sijui alipo mpaka sasa hivi. Kwa mpaka muda huu hapa yani mpaka nachanganyikiwa. Nafikiria mpaka nikatoe taarifa kwenye kituo cha polisi au nafikiria niwape hata taarifa wazazi wake ili waweze kujua hili swala.
Wewe tafuta namna nyingine ya kufanya. Masuala sijui kwenda polisi, baba unajidanganya. Kwa maana polisi kule wenzako hawaamini uchawi. Hivi umenielewa? Naomba niondoke jamani tafadhali.
Shem. Shem. Mimi nikushukuru sana shemeji yangu kwa kupokea simu yangu na Na pia kwa kuitikia wito wangu kuja tena nyumbani kwangu. Maana ni jambo ambalo sikutarajia kabisa kama unaweza kunielewa kirahisi namna hiyo. Swala kubwa la kukuitia hapa, nimekuita ili mradi nikwambie kila kitu kuhusiana na humu ndani na kila kitu ambacho kilitokea hapo before. Mimi sikushiriki katika kuwafukuza nyie hapa nyumbani kwangu, ila bali mke wangu ndo alifanya vile. Na mpaka dakika hii hapa ninavyoongea na wewe, tayari nimeshahakikisha na nimethibitisha baadhi ya mambo kwamba mke wangu ana nguvu za giza na anatumia nguvu za giza kufanya visa visa tu na matimbuli timbuli yake humu ndani. Kwa hiyo chochote kile ambacho atajisikia kufanya, basi ndo nguvu zake hizo zinampelekea afanye hivyo. Na mpaka dakika hapa mimi naongea na wewe sijui yupo wapi. Humu ndani nimebaki na dada wa kazi tu, tuko wawili. Mke wangu sijui yupo wapi mpaka dakika hii hapa na sijamuona. Yeye ndo alifanya lile tukio la kuwafukuza wewe pamoja na brother. Na nimejaribu kuwapigia simu ndani ya siku zote hizo. Kama ulivyokuwa unajua simu zangu mlikuwa mpokei. Najua zilikuwa ni hasira kwa sababu hicho kitu nimewafanyia mimi ndugu yenu. Lakini lasha ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo mlikuwa hamvijui ambavyo vipo nyuma ya pazia. Kwa hiyo nilionao mimi ni hayo shemeji yangu. Kwa naomba unisamehe sana. Pia uniwie radhi kwa kila kilichotokea hapo nyumbani.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa sana. Lakini pia nikupe pole sana. Na unatakiwa kumshukuru Mungu sana maana umewahi kuyajua mambo haya mapema. Maana ungechelewa kujua kingetokea hata kitu kikubwa kwenye familia. Ukiachana na hayo, labda nikuulize kitu kimoja. Wewe mpaka sasa hivi umefikiria kitu gani au una mpango gani kuhusiana na hili swala?
Nilijaribu kwenda kwa mtaalamu, namaanisha mganga wa kienyeji, akaweza kunipatia dawa. Lakini katika utendaji wa kuifanyia kazi ile dawa yake, nilivunja masharti. Kwa hiyo dawa yake haikuweza kufanya kazi. Na mpaka dakika hii hapa sijaona mabadiliko wala sijaona matokeo yoyote yale mazuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina hata jinsi, yani sijawaza kitu chochote kile, wala sina namna ya kufanya. Nawaza nikatoe sijui taarifa polisi, nawaza nikaenda kutoa taarifa polisi, ni mambo ya kishirikina, watanielewa kweli? Hata wazazi wake bado sijawapa taarifa yoyote ile. Yaani nimeshachanganyikiwa baba, hata sielewi nafanya nini.
Mimi niko tayari kukusaidia. Mimi kuna mtu namfahamu. Na huyo mtu mimi nitakukutanisha naye. Utamuelezea matatizo yako yote na atakusaidia kabisa. Matatizo yote yanayotokea humu ndani yataisha kabisa. Na hautakuja kuona kitu kingine chochote cha kukusumbua wewe kwenye maisha yako. Yaani atatoa uchawi wote unaojua wewe, uchawi ambao anao mkeo wote atautoa na mtaishi kwa amani kabisa.
Unamaanisha nini kusema kuna mtu unamfahamu utanikutanisha naye? Inakuwaje kuweje hapa? Sijakuelewa Hashim.
Namaanisha kuna mtu nitakukutanisha naye atakusaidia. Huyo mtu sio mganga wa kienyeji, sawa? Ila mimi nitakukutanisha naye, atakusaidia kabisa na utakuja kunishukuru baadaye.
Unajua inakuwa ni ngumu sana kukuelewa kwa haraka kwa sababu before nimeshangatwa na nyoka. Kwa hiyo hata jani likinigusa nahisi itakuwa ni nyoka pia.
Sawa, usijali. Mimi nitamleta huyo mtu, mtakutana na utasahau kabisa kila kitu, ni matatizo yote utasahau na utaishi kwa amani kabisa.
Are you serious?
Niko serious shemeji.
Basi sawa, mimi sina jinsi wala sina la kuongea. Subiri tu msaada wako.
Kwa sasa shemeji, ngoja mimi nikuache. Mimi leo sio mkaaji kabisa. Acha nikuache nikafuatilie hilo swala.
Basi sawa, mimi sikutoi.
Sawa, usijali bwana, hapa nyumbani.
Sawa.
Ah, shemeji.
Naona unatumia jitihada kubwa sana za kuhakikisha mimi naingia kwenye matatizo. Haya mambo mimi ninayofanya wewe hayakuhusu kabisa. Kuna siku umejikuta huko nje? Au kuna siku umejikuta una matatizo yoyote yale? Hizi ni changamoto zangu mimi tu. Na hii kazi kama kazi nyingine. Ya nini sasa unaenda huku mara kwa mchungaji mara kwa mganga? Unaitafuta nini?
Wife, unajua tabia zako za kijinga kijinga hizo mimi sitaki. Hiyo michezo yako ya ajabu ajabu unajua sitaki humu ndani. Kwanza kabisa umepotea. Siku mbili hauonekani ndani humu. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Huo muda sina. Ungetaka hivyo ukinisubiria mimi mwenyewe. Sina muda wa kujieleza kwa sababu haya mambo umeyatafuta wewe mwenyewe. Ungetaka hivyo ungekaa kwa kutulia, ungenisubiria. Yaani unaanza kuhangaika mara kwa mganga, mara sijui unamchukua huyu sijui hivi na hivi. Shida nini kwani?
Kwa hiyo wewe hicho kitu ambacho unakifanya kinakusaidia nini? Eh? Hicho kitu ambacho unakifanya wewe kinakusaidia nini nakuuliza? Au unapata faida gani unapofanya hiyo matimbuli timbuli yako au unasumbua sumbua watu? Unafanya hivyo kwa nini yani kwanza?
Haya ni manufaa yangu mimi, hayo hayakuhusu kitu chochote.
Wewe unazungumzia faida. Faida gani hizo ambazo unazipata kwenye hayo mambo yako ya kijinga kijinga? Eh? Mimi nimekuoa, nimekutoa nyumbani kwenu, wewe hauna hizo tabia. Hizo tabia za ajabu ajabu umezitolea wapi? Ndani ya nyumba yangu, afu unasema manufaa ndani ya nyumba yangu. Eh? Kwenye nyumba yangu unaniletea ujinga ujinga kama huu. Unaniletea maajabu ajabu kama hayo. Ah, hivyo vitu ambavyo unavifanya vinakupa faida gani wewe?
Akikuhusu kitu chochote kile. Eti umenioa, hii tabia sikuwa nayo, una uhakika gani? Mimi hii tabia mbona nimeshalisi. Sikia nikwambie. Kwa sababu umeshajua ukweli kuhusu mimi. Sasa inabidi ukae kwa kutulia.
Asante. Oh, karibu.
Asante. Sawa. Nzuri. Samahani, tusiongee kidogo.
Kaa. Niambie.
Vipi dada, sijakusumbua?
Hapana, hata hujanisumbua. Niambie, kilichokuleta.
Unajua dada yangu, mimi nimekuja hapa nina shida. Na shemeji yangu. Huyo shemeji yangu ana matatizo sana kwenye familia yake. Mke wake yani ana nguvu za giza, anajishughulisha na mambo ya kishirikina. Sasa ni nyumbani pale amani hakuna. Yaani matatizo matatizo juu ya matatizo. Na kuna kipindi niliwahi kwenda pale na mume wangu.
Unaenda wapi? Unakimbilia wapi? Na nani alikuruhusu mume wangu mwambie kila kitu? Una kelele.
Dada, mimi bosi sikumwambia chochote kia Mungu. Mimi nakwambia ndo aliniambia pale getini ile siku ile haupo humo ndani. Akaniambia kila kitu. Sasa mimi sijui aliyomwambia ni nani, sio mimi. Haki ya Mungu nakwambia kitu. Ukweli. Sio mimi, mimi nakwambia ukweli.
Una kelele. Nilikuwa nakuona unanifuatilia tu sana. Na kitu gani kilikutuma mpaka mume wangu kaenda kumwambia habari zangu? Maisha yangu yanakuhusu nini? Uchawi mimi ndo mchawi na hujajua uchawi nimepata wapi? Umenielewa? Haukuwa na haja yoyote ya kwenda kwa mume wangu kwenda kumwambia kila kitu changu mimi. Na kama uliona ama kama ulihisi au kutumia njia yoyote ile au kufikiria kitu chochote.
Mimi dada tu naomba nipite hapo niondoke, maana mimi humu ndani siwezi. Kwanza nimechoka ya maisha humu ndani kukaa kila siku tunaogopeshana.
Mimi kwa kweli siwezi, naomba tu niache mimi niondoke.
Mimi hayanihusu. Nimekuja hapa nataka nikukomeshe pamoja na kinywa chako, maana una kielele sana.
Kamdomo kananiponza sana, naomba tu nisamehe. Sitarudia tena. Ila tu naomba unipishe tu mimi niondoke.
Unafikiria kuondoka kirahisi?
Tulivyoenda pale, yani mauzozo alikuwa hayaishi, matatizo kila siku, mwisho wa siku tuliishia kufukuzwa, tukajua tumefukuzwa na shemeji. Kumbe mke wake ndo alichukua taswira ya mume wake ndo akatufukuza sisi. Umeona? Kwa sasa leo shemeji yangu mimi alinipigia simu. Alivyonipigia simu, nikawa nimeenda pale nyumbani kwake, tumeongea, akawa ananielekeza na mimi nikamwambia kwa sababu umeamua kuniweka wazi, mimi niko tayari kukusaidia. Kuna mtu mimi namfahamu moja mbili tatu, maana aliendaga kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga, kapewa dawa, kakosea masharti. Kwa hiyo yani hakuna kilichobadilika. Nikamwambia mimi nina mtu wangu ambaye ninamfahamu na atakusaidia, matatizo yote yataisha.
Kwani huyo mtu haya matatizo yamemwanza lini?
Hayo matatizo yana muda mrefu sasa. Yaani ni muda mrefu sana. Na sisi tulivyoenda pale, mimi kuna siku nimekaa na mume wangu. Nikamwambia kwamba kuna vitu ambavyo mimi naviona ndani havieleweki. Mpaka yule mfanyakazi wao niliwahi kukaa naye siku moja akawa ananielekeza. Lakini mimi nilivyomfuata mume wangu akanambia shemeji yake anamwamini sana, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nimeshaanza kuhisi. Ila sikutaka kuharibu ndugu, si unajua? Kwa hiyo ikabidi nikae kimya. Ila sasa mume wake mwenyewe ndo kaniita, kanielekeza. Ndo nikasema mimi kuna mtu namfahamu, ndio maana nimekuja kwako dadangu ili unisaidie.
Cha kwanza pole sana. Sasa hapo kuhusu hiyo hata usijali. Na kuhusu anapokaa anakaa mbali sana.
Hapana, haishi mbali sana na hapa.
Haya basi sawa, tunaweza kwenda.
Haina shida.
Haya.
Shemeji.
Shem, usimshike. Naweza kupata maji hapa?
Maji.
Fanya haraka niletee. Shem. Yupo sawa, hata usihangaike, yupo sawa kabisa. Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka.
Nakushukuru sana madam. Nakushukuru sana kwa kunisaidia na kwa msaada wako mkubwa ambao umeutoa, kwa sababu nadhani isingekuwa wewe, sidhani kama ningepata amani ambayo nimeipata sasa hivi, na sidhani kama kila kitu kingekuwa sawa. Pia nakushukuru sana shemeji yangu, maana bila wewe kwenda kumleta madam hapa, sidhani kama ningekuwa naongea hivi sasa hivi. Lakini pia nawashukuru sana kwa kuhakikisha familia yangu inakuwa kwenye usalama, na mke wangu sasa hivi amerudi katika hali yake ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Sawa, hata usijali. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana Mungu yeye ndo anaweza kila kitu hapa duniani. Katika hili chini ya jua hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza kumpinga Mungu. Kwa hivi vitu ni kumwomba tu Mungu, sio mimi. Na mimi sikufanya kwa uwezo wangu bila Mungu. Kwa hiyo tu ninachokuomba hapo, mkae tu kwa amani. Hakuna sasa hivi chochote kitakachowapata, iwe usiku, mchana au asubuhi, wala iwe mvua wala iwe masika. Muishi tu kwa amani.
Usijali shemeji, mimi nilikwambia mimi kuna mtu nitamleta na atakusaidia matatizo yako yote yataisha. Kwa hiyo huna hata haja ya kunishukuru mimi. Kikubwa unatakiwa kumshukuru Mungu na imani yako, maana imani yako ndio ilomponya mkeo. Kwa tuwe na amani tu shemeji yangu, hata usijali. Sisi ni familia, ndio tuendelee kusapotiana, kusapotiana, kusapotiana tena. Kwa inabidi uwe na amani tu shemeji yangu.
Mume wangu, naomba unisamehe kutokana na hii kipindi ulichopitia, kipindi kigumu. Kwa sababu yote ni matatizo tu. Na mimi sikutaka kuwepo hivi. Ni familia tu. Pia mdogo wangu, naomba unisamehe kama kuna kitu nimekukosea, naomba usahau kabisa. Pia na madamu, asante sana kwa kunisaidia. Maana sikutegemea kama nitarudi kwenye hali yangu.
Sawa, hakuna shida.
Asanteni.
Mimi nimeshakusamehe mke wangu. Maana fika najua vilikuwa ni vifungo tu vya maagano baadhi ambayo uliagana nayo au uliunganishwa tu kingali ukiwa mdogo. Kwa hiyo imani sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa na tutaishi kwa amani. Madam, samahani. Shemeji, vipi labda kama kuna malipo yoyote?
Usijali. Kuhusu malipo wala usijali. Yaani hakuna malipo yoyote.
Kweli? Sasa mimi nashukuru sana.